Asante. Nilikuwa nataka niulize kuhusiana na ule mpango wako wa kununua shamba, vipi? Bado unao?
Ndiyo dadangu, hilo swala bado ninalo. Vipi, mmechakata swala la kakako, ameeleweka?
Kuhusu Tuma, hapana, bado sijazungumza naye. Ila nilihitaji tu nilisolve mimi kama mimi, maana kuna shida kidogo inayonitatiza.
Oh, nimekuelewa sana dadangu. Kwa hiyo ina maana kuna matatizo fulani hivi yametokea, ndio maana unalazimika kuchukua jukumu wewe peke yako kuuza shamba bila mdogo wako kujua chochote. Haitaleta purukushani za hapa na pale, si unajua sisi ni watu wazito dada, tusije tukasumbuliwa afya zetu tukaugua na pressure.
Hapana, mi nitazungumza naye na nahisi atanielewa tu. Kwani kwa lile shamba ulivyoliona unaweza ukanipatia shilingi ngapi?
Ah, lile shamba lenu kama nilivyoliona nikalitathmini, sitokupunja sana, nitakupa kama milioni 10 hivi, unaonaje? Sitakufaa?
Kwa ukubwa wote ule?
Oh, kwa hiyo ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Niongeze basi angalau hata iwe na 5.
Milioni 15? Wewe mwenyewe angalia shamba ndugu yangu, inatakiwa tena tuiongeze mbolea nini, marutubisho. Fanya kitu kimoja, chukua milioni 12.
12.
Mimi nikuongezee tu hiyo milioni 2 ya maresi, au unasemaje dadangu?
Okay, poa.
Eh, Umeiari.
Sawa. Ya, ndio.
Basi sawa. Ko tukutane kesho muda wa saa 9 hivi alasiri maeneo, nitakupigia simu nitakwambia, then uandae hati, zile hati zipo.
Ya, zipo.
Andaa hati. Kitu kingine pia atakuwepo mwenyekiti, balozi, tutaweka sahihi kwa kila wa kitu kitakuwa fresh. Vipi, nije na keshi au hela nitakuwekea kwenye akaunti?
No, ningependa uje na keshi.
Ah, nije na keshi.
Ya.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache mara moja.
Okay, poa.
Natumaini kesho mambo yatakuwa au unasemaje?
Ah, sawa. Ah, mi sina neno.
Basi sawa.
Ah, poa, karibu.
Haya.
Sijui Tuma atanielewa. Na sidhani kama atanielewa kwa hili. Ila basi mi ndo nishaamua.
Yani kama mduara, mambo yanaenda yamerotate.
Bwana Liza, sijakuzoea hii jioni jioni kuja hapa nyumbani, kulikoni?
Ah, boss, nimekuletea good news. Yaani mpango wetu kiukweli tumefikia hitimisho, yani tumefikia conclusion, mambo ya main body tumeteremsha zote mpaka introduction ikakubonyeza nini fresh.
Hitimisho unamaanisha kuhusiana na shamba au?
Shamba bosi wangu, nimekutana na dadake Natuma, amesema yuko tayari na kesho tuonane mida za jioni hivi kule shambani, tumpatie keshi ili alipe wale watu wa benki. Si unajua mchongo umeenda kama tulivyokuwa tumepanga. Ndio.
Yeah. Ah, Bwana Liza, naona ni jambo jema sana hilo na nimependa.
Ndio.
Nahisi labda sijui kwa sababu nimekupa msisitizo kwamba hii wiki ilikuwa inatakiwa hili jambo liishe. Naona umepiga kama pele.
Bosi, si unajua tena vipi bosi, naona kidogo bodi iko smartphone nini eh?
Ah, mazoezi, mazoezi.
Mambo ya napendaga hata mimi naziwezea, sema nini?
Yeah.
Sijala leo bosi.
Ah, sio mbaya.
Ndio.
Na nyingine humo ndani kama utachukua utaenda nayo kwa sio mbaya.
Haina noma bosi wangu. Sawa?
Lakini
Naam.
jambo jema umesema kesho, si ndio?
Kesho muda wa saa 9 hivi alasiri. Nimemwambia andae hati, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa nadhani kesho mchezo utaisha na mambo yatakuwa mazuri.
Bwana Liza,
Naam.
tunaenda kutoa pale ni hela.
Miela bosi. Milioni 12 taslimu.
Wale jamaa wako unawaamini.
Ah, wale watu wa benki nawaamini kwa sababu wote wale ni vijana wangu wako chini yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Angalia tusije tukaumizana mbele.
Ah, mna bosi, haiwezi katokea. Wewe mwenyewe unanikubali au mimi ni sawa bosi wangu?
Ah, kwako wewe ndio nakukubali.
Eh.
Ila kwa wale vijana wako sasa Ndio maana nasema angalia tu tukiambizana.
Wale vijana usiwe na wasiwasi kwa sababu wako chini yangu kwa kila kitu nimesha kicontrol yani, afu nimeongeza tena na vichwa vipya pale, yani nakwambia ni mtonyo unaingia hivi afu tena unapita huko, tunawagawia tu kafungu dogo ni wanapita hivi. Kwa hiyo mpunga wote unarudi kwa sisi tukiwa kama people. Ndio.
Sawa.
Kwa bosi ndio.
Kwa hiyo hapa sasa, kwa sababu nikuta niko huko ya mazoezi sio mbaya.
Naam.
Na kucheki kwenye simu nikujazie kidogo nini, kwa sababu taarifa nzuri.
Bosi, ndo maana nakupendaga.
Na ndio maana mimi nakukubaliki.
Asante bosi. Sasa umesema kwamba nazimudu bosi, nazimudu. Ngoja nichukue.
Haya.
Usije ukasahau, nitakukumbusha ukisahau bosi.
Siwezi.
Basi waendelea.
Haya.
Haina noma.
Haya. Ah, ili jambo jema sana. Yali zimenichukulia muda na mambo mengi. Naona sasa hivi sasa kuna vitu vyangu vitatimia.
Oh my God, cheki mtoto ulivyopendeza kama vile uliumbwa Jumapili jamani. Da.
Hi? Kaka vipi? Maana sikuelewi. Shida nini?
Come on, she's the beautiful. Never ever kingdom maiti. Vipi? Hautaki kudate na? Vipi sasa inaonekana wewe ni mgeni wenye huu mtaa wetu eti? Utakuwa unijui, ulizia. Mimi ndo kijana mwenye pesa nyingi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, ndio maana wakanipa mpaka ukopro sergeant. Na vipi? Haujanielewa mpaka hapo? Hebu kwanza nikuweke kifuani kwanza usikie muondoko wa moyo unasemaje.
Ah, ah. Mwenzetu vipi? Si umetoka hapo uko vizuri?
Nikuulize kitu. Hivi huu mtaa una vichaa?
Vichaa? Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha macrazy.
Hapana.
Yaani nilikuwa natoka kule kwenye mishemishe zangu. Mara nafika pale njiani kwa Bi Josia pale. Mara huyu hapa kijana fulani hivi hata simuelewi. Haya, nafika pale anaanza kunitangizia, mara nataka kupita huku anapita huku. Simuelewi. Nikamuuliza una shida gani tena, niambia oh sijui nini. Ewe dada sijui imekuweje, sijui na yaani sijui nakupenda. Yaani hata sikumuelewa. Sasa nikasema, huyu vipi simfahamu. Yaani ndio mara kwanza kumuona. Na nikaniuzi.
Kwa baada ya hapo
Baada ya hapo niliondoka. Maana kama vile wakati wananisumbua. Kwanza kwa simuelewi kabisa. Sijui ni la wapi lile.
da, wachana nao, au watakuwa ni vijana tu wa mtaani.
Ah, wanaboa wale. Kwa hiyo chakula tayari.
Panahisi njaa maana nilikotoka, alafu na nilokutana nayo. Wa! Lazima uhisi njaa kwa kweli. Hamna namna hapo. Kwa kipo tayari.
Wewe nenda ukale tunaenda kula. Ndio.
Okay basi ngoja. Nikale make na njaa.
Poa.
We Daudi, we Daudi, we Daudi, hebu sogea basi tuongee.
Pole kwanza.
Unajua kilichonileta hapa, nimejia hela yangu.
Hivi hapo kweli shilingi ngapi kweli?
Nakudai 15.
15,000. Ila sema na chochote. Ngoja nikuangalizie. Kwanza samahani kwa kukuchelewesha hela yako. Naomba unisamehe sana. Unajua sio mipango yangu. Ni mipango ya shetani. Ila sema kulikuwa na mchongo wangu mmoja mimi nausikilizia. Kama Diamond angetuma hela, ingekuwa safi. Ila sema na kasa pampa hapa kidogo. Kanaweza nandi ipo.
500?
Chukua tu hiyo hela. Nadhani hapo tu hapo itakusukuma sukuma hapo. Unajua juzi nilikuwa hospitali. Si unaona hapa? Yaani hapa nimeanguka na pikipiki nilikuwa na Diamond. Sasa naomba tu uchukue hiyo kwenye ile deni 15,000 sawa? Hebu wewe punguza. Mimi kuna mchongo wangu na usikilizia. Yaani ile tu Diamond ametoka South Africa. Mimi hela yako nakuhakikishia. Sawa?
Hivi 15,000 kwa 500. Hivi umekuwaje Daudi? Mimi kazini watanifikiriaje kweli? Sasa basi, hii hela naichukua na 15,000 nayo naitaka.
Tena.
Na hiyo hela naitaka.
Kembo unya. Chura unya.
Hello?
Mambo
Poa za kwako?
unaendeleaje?
Niko poa.
Nadhani kwamba itakuwa labda namba yangu ushaifuta.
Ongea shida yako.
Naelewa kwamba nilikukosea. Mpaka kufikia hapo dada sana kupigia simu sio kwamba bado nakupenda. Kwa ndo maana bado najizungusha kwako, lakini nia yangu yote kwa na wewe.